Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu katika mwendelezo wa episode hizi, Injili kulingana na kuhani mkuu. Sasa tunaangazia wana wa kuhani mkuu wako 12. Tulishamwangazia Reuben, hata pamoja na kwamba alikuwa ni mzinzi, alipata rehema na masamaha. Naye Reuben na wenye tabia za Reuben wataingia mbinguni kupitia mlango wa Yesu Kristo. Leo hii tunaangazia makabila mawili ambayo yamekuwa clustered pamoja, Simon pamoja na mwenzake Lawi. Tuombe. Mwenyezi Mungu tusaidie tuweze kuwa na tabia inayoweza kubadilishwa na kufaa kuingia katika malango ya mbinguni. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Mzee huyu Yakobo anaendelea na kutoa wosia. Toa wosia. Sikiliza mpenzi mtazamaji. Katika Mwanzo 49 fungu la 5 all the way mpaka la 7. Nasema Simoni na Lawi ni ndugu. Ndugu hawa wazee wa fitna. Panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao. Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, na maana ilikuwa kali, na hasira yao kama ilikuwa kama haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Wazee hawa, wazee wa panga. Huyo anaitwa Lawi na Simon. Yaani unajua tabia yako itakuguide kwamba wewe utakuwa upande gani, tabia yako. Huyu Simon na ndugu yake Lawi, kuna wakati dada yao Dina alibakwa na mataifa, alikuwa anaitwa Shechem. Sasa jamaa, mimi nataka dada yenu nimuoe, hata kama nimfanyie hivi, nataka nimuoe. Sema okay fine. Sasa tunaomba mfanye tohara, alafu utaweza kumuoa dada yetu. Sema fine. Wale watu wakafanya tohara wote. Sasa sema okay, ilikuwa ni mchakato. Jamaa walichukua panga, walichinja chinja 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 wote. Mzee Yakobo akasikitika sana. Akasikitika sana. Akasema, mtazishusha mvi zangu mpaka kaburini. Simoni na Lawi wanawakilisha watu ambao ni viongozi, lakini ni watu wa hasira kali. Hasira kali. Sasa mimi nimezaliwa hivyo na hasira kali. Anasamehe miaka 70, fundo la ndani ya moyo hajaondoa. Watu hawa ndio wanawekea wengine sumu, watu wenye hasira kali. Kwenye vikao hasira kali, nyumbani hasira kali, kanisani hasira kali, kwenye daladala hasira kali. Hawa hawatatoboa kuingia katika malango ya mbinguni unless wabadilishwe tabia zao, waweze kuwa na tabia ya mwana-kondoo. Badilishwe. Nina habari njema leo. Kulikuwepo na wana wa ngurumo walikuwa na hasira kali, Yakobo na Yohana. Lakini roho ya Bwana ilipowaingia wakabadilika, wakawa pole kama wanakondoo. Habari njema. Hata kama hasira imekushinda, Yesu yuko tayari kukubadilisha. Mpatie moyo wako, ataifanya, ataigeuza na kufanya kuwa una roho ya kondoo. Na mji ule mpya Yerusalemu unaokuja, Yesu atakuruhusu kuingia katika either lango la Lawi au lango la Simeoni, maana umekuwa na tabia yenye huruma, tabia yenye kusamehe, tabia yenye kupatana. Barikiwe. Karibu katika episode nyingine, tutaenda kumwangazia Yuda. Tuombe. Mungu tubariki, tusaidie tuweze kuwa na tabia njema inayobadilishwa katika jina la Yesu, amen.